Subscribe Mwananchi Digital.
Nakumbuka mimi nilijiunga na Mwananchi Communication Board 2008 August, nafikiri itakuwa ni mwaka mmoja tu baada ya Sam Shollei kuwa mkurugenzi mtendaji, na nilipojiunga na board ndio mlikuwa mnamalizia kukamilisha mitambo ya New Printing Press na nikawa tayari nimeingia kwenye board. Hasa hasa mimi nilivutwa na ule utashi wangu kwamba napenda sana kwamba wananchi wapate information na wapate habari ambazo hazina upendeleo wa upande wowote, na nadhani ndio kitu ambacho kilinivuta zaidi kwenye media, na hii ilitokana na historia yangu ya kwamba nilikuwa nafanya kazi na Media Council kwa karibu sana, na nilikuwa nimeshapata bahati kutembelea media houses mbalimbali duniani. Kwa hivyo mimi kuingia Mwananchi ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni fursa kwangu kuweza kukaa na chombo cha habari ambacho nilikuwa naamini kilikuwa kinasimamia kutoa taarifa ambazo zilikuwa zinajenga ile nafasi ya demokrasia katika nchi yetu. Wakati nimejiunga nilikuwa nimekuwa recruited na ndugu yangu Ali Mufuruki, na tulipojiunga nikaingia moja kwa moja kwenye editorial committee ambayo ilikuwa ni swala la very interesting. Nilikuwa sijajua kwamba kuna media agenda na vitu vingine, lakini mambo ambayo nayakumbuka ni mazuri sana. Nisingependa kuanza na yale mambo ambayo yalikuwa ni mazito. Kwanza ilikuwa ni furaha sana kufanya kazi na timu ya Mwananchi wakati huo ikiongozwa na Shollei. Tulipatana sana katika upande wa kazi na tulifanya kazi nzuri. Makubwa sana ambayo nayakumbuka ni wakati tulipokuwa tunatetea hiyo printing press na tukafikia mahali tukasema kwamba tunaweza tukasign our own blood kwamba tutaikuza sana biashara baada ya kupata press mpya. Lakini jambo jingine ambalo nalikumbuka ambayo ilikuwa ni high moment sana ni ile baada ya kupata ile printing press na kufanya redesign, gazeti letu kwa kweli lilikuwa ni jogoo katika magazeti na lianza kuongoza. Lakini jambo jingine ambao ni kazi kubwa sana iliyokuwa imefanyika, ujanja, yani business acumen ya Bwana Shollei na timu yake ilikuwa ni ya kufurahisha sana, kwa sababu tulikuwa tunapitisha maamuzi makubwa, kwa mfano kuredesign gazeti, lakini waliokuwa wanasimamia mpaka hiyo redesign inatokea na kwa ubunifu mkubwa sana ilikuwa ni watu ambao mlikuwa ndani kama timu. Jambo jingine ambalo lilinifurahisha sana wakati wa uongozi wangu ni Top 100 ambao tulikuwa tunafanya kwa ushirika na KPMG. Ilikuwa ni highlight kubwa sana kwa gazeti letu na lilitupambanua katika kuripoti habari za uchumi, habari za ujasiriamali na kuweza kuweka wajasiriamali ambao wasingejulikana katika ngazi ambayo kwa kweli ilikuwa ni nzuri. Mambo mengine makubwa ambayo nayakumbuka ni jinsi ambavyo tulikuwa tunachukua zawadi nyingi wakati wa Journalist of the Year Award AJAT. Nakumbuka kuna siku tulibeba zawadi mpaka nikachanganyikiwa katika ukumbi, na zawadi nyingi zilikuja kwa Mwananchi, na nilikuwa nakumbuka ile furaha ya kuja kutazama gazeti linaloripoti zawadi ambazo tumepata, na nakumbuka nilivyokuwa nakaa na simu yangu na text NMG kuambia hiyo pia tumechukua, hiyo pia tumechukua. Kwa kweli ilikuwa ni moment ambayo ilikuwa inanifanya nakuwa very proud kwamba nasimamia kitu ambacho nilikuwa nakiamini na kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinanifurahisha zaidi ni wakati tulipokuwa tunakusanyika sasa, tunaenda katika annual agenda setting, ile debate ambayo tulikuwa nayo, mambo mazuri ambayo tulikuwa tunazungumza. Na wakati huo nakumbuka tulikuwa na pia Profesa Kabudi ambaye sasa hizi ni waziri wetu wa mambo ya nje, na highlight kubwa kabisa katika kufanya agenda setting ilikuwa ni Mwanza, pale ambako kulikuwa kunaitwa Golden Pearl Gift. Kuna kijana mmoja ya Gold Crest, kuna kijana mmoja akaniona akasema, mama una mvuto. Basi ilikuwa ni hadithi nzuri sana. Kwa hivyo kulikuwa na vichekesho vingi sana, lakini tulicheza muziki, Profesa Kabudi akashindwa kuamka kesho yake kwa kweli. Na ilikuwa ni timu ambayo ulikuwa unajisikia kwamba wewe ni sehemu yake. Na hiyo timu ilinishangaza kwa sababu mambo mengi nilikuwa najaribu kufanya tupate wanawake katika timu, lakini naona kwamba hapo ndo nilishindwa. Maanake mara nyingi tulikuwa hatuna wanawake katika uongozi, na mpaka naondoka Mwananchi tulikuwa hatujapata managing editor wa gazeti lolote ambaye ni mwanamke. Ni jambo ambalo nalikumbuka na nalijutia. Highlight nyingine ambayo nilikuwa nimeipata ni ile wakati tulivyokuwa tunafanya investigative journalism. Kuna moja ambayo imesahaulika, kama mnakumbuka ARV fake na jinsi ambavyo Citizen ilifanya kazi kubwa sana kuiripoti. Nayo ilinifurahisha sana kwa sababu niliona kwamba Mwananchi ilikuwa ina save lives. Kwa hivyo hayo ni mambo mazito ambayo nayakumbuka kwa haraka. Lakini pia katika uongozi wangu ambao mimi nilianza uongozi wakati ndio tumeanza vuguvugu za uchaguzi wa mwaka 2010. Na unajua katika gazeti ambalo ni Independent Media House, uchaguzi general election inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, sikujua kwamba ni moto mkali hivyo kusimamia Independent Media House wakati wa uchaguzi. Wakati mwingine mimi siwezi kuingia katika newsroom, lakini nilikuwa napigiwa simu hata saa 12 na nanyoshewa kidole, mama kamata mbwa wako, mbona waripoti vitu ambao vinatuumiza upande huu na upande mwingine nao unazungumza. Na kweli ilikuwa ni changamoto. Na mara nyingine napigiwa simu saa 5 naambiwa story fulani, mimi nimeshaisoma tangu saa 11:30 asubuhi, lakini wakinipigia simu nasema sijasoma gazeti, nitarudi kwenu. Nilikuwa siwezi kurudi hata siku moja, kwa sababu nilikuwa najaribu kumaintain ile independence ya media house tuliokuwa nayo. Lakini kitu kibali Bwana Shams Shollei kwa ajili ya kurenew mkataba wake, nilihangaika mpaka usiku wa manane. Yaani nilikuwa natafuta kila njia ya kuweza kumpatia kibali. Wakati huo napata hatari kwamba nitakuwa sina chief executive. Nilipita kila mahali ambapo palitakiwa, lakini ikawa ni ngumu sana kupata kibali cha Bwana Shollei. Lakini nikasema heri tumbo la shari huzaa pia kitu kizuri. Ndio tukajipanga tukasema inabidi tutafute mtendaji mkuu wa kampuni Mtanzania. Tukaanza search ya kupata Mtanzania. Nakumbuka tulifanya interview nyingi sana, na wakati ndugu yangu Tigro Mhando amekuwa amemaliza mkataba wake TBC, basi tukamuomba achukue uongozi wa kampuni. Lakini kutokana na yale ambayo nilijifunza katika kutafuta kibali cha Bwana Shollei, nikesha rasilimali watu, tukatengeneza structure ambayo ilileta general manager distribution, ikaleta executive editor, ikaleta pia na COO. Na wakati huo ndo tukamrecruit Francis Nanai kama COO, na tulikuwa na Emmanuel ambaye alikuwa ndo general manager distribution, na pia Kaka Bakari, tukaweka kama viongozi waandamizi wa kampuni kama vile ni shock absorber, na tukaanza kufanya kazi na Bwana Tido Mhando. Kipindi cha Tido Mhando kilikuwa na mambo mengi sana ya kufurahisha. Tido Mhando alikuwa anatoka kwenye electronic media, na wakati tulipokuwa tunafanya recruitment, mazungumzo yetu tuliokuwa nayo mengi, alikuwa ananiambia, wewe mama, uliona nini mimi kuwa mtu katika press media? Nikamwambia mimi naamini kwamba tutashinda, na kuna vijana wangu wazuri sana pale ambao wakati huo naongoza board, kulikuwa na changamoto zake nyingi. Kulikuwa na wakati tunakuwa na crisis kubwa sana, na crisis ambayo ilikuwa ni kubwa sana ni siku ambayo ilifika kwenye majira ya saa 11 kasorobo, naingia kwenye geti langu nyumbani baada ya kazi ngumu ya siku, napata simu ya Bwana Tido Mhando, ananiambia, mama, gazeti la Mwananchi limefungiwa kwa wiki 2, lakini tangazo halijatoka wazi kwamba tumefungiwa. Kwenye newsroom kuna mazungumzo kwamba Tuendelee na print, tuende kwenye print, tusiende kwenye print. Nikamhoji Bwana Mhando, na kama kuna hatari kama tutaenda tukiendelea na print. Nilipata uzito mkubwa sana. Nikamwambia basi subiri. Nikafanya consultation na wenzangu, ikaonekana kama tukiprint tutaingia kwenye hatari zaidi kuliko vile tungezuia printing isitoke. Basi tukafanya uchambuzi na mambo ya kwenye media, kama tunavyofahamu sisi wote, huna muda mwingi wa kuweza kujipanga, lakini kwa ule muda mfupi tuliokuwa nao kati ya saa 11 kasoro mpaka saa 1 jioni, tukawa tumefikia maamuzi kwamba gazeti la Mwananchi kesho yake halitakuwa katika newsstand. Ulikuwa ni uamuzi mgumu sana. Nakumbuka sikuweza kulala siku hiyo, nilipata changamoto kubwa sana na kuona kwamba gazeti ambalo wakati huo kampuni yetu ilikuwa imefika mahali pazuri, hata maono ambayo alikuwa nayo Sam Shollei kwamba ile gazeti linakuwa, tulikuwa tumeshafika mahali pazuri, lakini wiki mbili za kuifungia Mwananchi kwa kampuni yetu. Lakini kama viongozi tuliendelea kupambana, tulipita korido nyingi sana za maamuzi katika nchi yetu, lakini gazeti letu halikufunguliwa. Ilibidi tusubiri mpaka ule mwisho ambao ulikuwa umepangwa kwa ajili ya kufungua. Sasa kama kiongozi katika board, nikiangalia naona kwamba ile kusimamia habari ambazo hazina upendeleo ni kazi nzito sana, lakini huwezi ukaisimamia ukiwa peke yako, inabidi uwe na timu. Kwa kweli timu tuliokuwa nayo ilikuwa imesimama na tulikuwa tunajua kitu ambacho tulikuwa tunafanya mpaka ilipofika Novemba tarehe 9, wakati mimi nimeomba kupumzika. Niliomba kupumzika Novemba tarehe 10, 2013, na nilikuwa nafikiri kwamba nilikuwa nimefanya kazi yangu na nilikuwa nimeshafanya uongozi wangu kwa kiasi cha kutosha, na nilikuwa nimeweka uongozi thabiti katika gazeti la katika kampuni ya Mwananchi, na ilikuwa ni nafasi yangu mimi sasa kuondoka na kuendelea na kazi nyingine. Lakini experience ya Mwananchi ilikuwa ina chungu na tamu, lakini nikiangalia kwa upana kabisa, tamu ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko chungu. Nakumbuka wakati naondoka kwenye kampuni nilipokea ikiwa katika gross ya 15 billion, lakini niliondoka tukiwa tumefikia bilioni 22 kama gross sales wakati tukiwa kwenye 2013. Kwa kweli ukiangalia kipindi changu kilikuwa na neema kubwa sana, na siwezi kusema kwamba ilikuwa ni neema kutokana na mimi mwenyewe, hapana, ilikuwa ni neema kutokana na business acumen pamoja na teamwork ambayo tulikuwa nayo pale Mwananchi. Hayo ndio ninayoyakumbuka, mengi ni mazuri kuliko changamoto. Mimi naangalia kampuni ya Mwananchi pamoja na media in general kwamba miaka 20 inayokuja, actually media house ambayo itaweza kusimama na ikafanikiwa ni media house ambayo itakuwa katika kuitwa Darwin ni survival, organizational survival. Organization ambazo zitasimama ni zile ambazo zitakuwa na uwezo wa kujifunza kila wakati, wakaweza kutengeneza kitu adaptive capacity. Na wakati tunapozungumzia adaptive capacity, huko tunakokwenda itatokana sana na jambo linaloitwa teknolojia. Na hii teknolojia ni kwamba itaendelea kubadilika siku hadi siku, lakini pia kutatokana na kitu kinachokiita mimi evolution of mindset. Mwanadamu, evolution ambayo itatokea katika 20 years zinazokuja sio evolution ya how the physical body will look like, lakini itatokea.
Sijui ni nini. Mpaka nisikie ukiuliza swali.
Ishanyamaza.
Endelea Mama Zuhura.
Okay.
Daula, naomba weka mute kwanza alafu takuita baadaye.
Unanisikia kumbe? Unmute.
Yes. Akumute, tutakuita baadaye. Mama Muro, naomba endelea.
Yeah, kwa hivyo sasa kama tunazungumzia adaptive capacity, ina maana kwa upande wa human resources organizations zitatakiwa ziinvest zaidi kwa watu wake, kwa sababu sasa hivi tunahitaji kuwa na kitu kinachoitwa the skills of the future. Skills of the future hazitakuwa tena ni kama mwandishi wa habari kutoka na kalamu yake na daftari lake kwenda kuokota habari. Itakuwa ni mtindo mwingine. Je, hizo media zitakuwa teknolojia inavyokwenda, tutakuja kuwa na kitu kinachoitwa real time news. Sasa real time news ina maana gani? Ina maana itanyima media house kuweza kuclaim kwamba zina story ambayo imeiweka mfukoni. Kwa hivyo tena tutakachokiona, skills za journalist ambazo zitatakiwa kwa future ni skills za analysis, the issues behind the story, kuzichambua kwenda kwenye depth zaidi, na what do they mean in the street, what do they mean for leaders, for policy makers na researchers na wachumi na nini. Kwa hivyo ina maana abobee katika eneo fulani, na katika ile eneo alobobea aweze kuwa na uwezo wa kuweza kufanya uchambuzi wa kina na kuweza kuleta habari nyuma ya habari, ambacho kwa sasa hivi tukiangalia sio rahisi sana kwa media zetu nyingi. Tunakimbizana na matukio na hatuendi sana kwenye nyuma ya pazia na kuweza kuibua mambo mazito. Lakini pia naona media katika level ambayo ni kubwa sana. Kwa hivyo tunategemea kwamba media houses ziwe zina agenda ambazo ni topical issues. Hizo topical issues ziweze kuwa na debate ambayo ni pana. Kwa hivyo independence ni muhimu sana, objectivity, veracity, yani ya hizo debate ni uwezo wa media kuweza kuwa concise na kuweza kuibua topic mbalimbali ambazo ni human interest, ambazo zina political angle, ambazo zina economic angle, labda zina health angle na vitu vingi, ili kuweza kuleta changamoto kubwa. Bakari, utakumbuka mara nyingi huwa mimi nakuja kwenye inbox na kuuliza maswali. Kwa mfano, tulipopata tukio baya sana Kilimanjaro la watu kuambia wakanyage mafuta katika nafasi ambayo ni ndogo sana, wakafariki wengi sana. Mimi nilikuwa very disappointed namna media ilivyokuwa imehandle lile tukio. Pale sasa ndio ambapo tungetakiwa tuingie, tuseme sisi katika East Africa ni nini kinachotuumiza sana, kwa sababu tunasema kwamba Mungu ni muwezo wa mambo mengi, lakini sasa hivi tumeona kwamba kumetokea mushrooming ya nyumba za ibada ambazo ni nyingi sana, ambazo haziko regulated. Je, zinasababisha nini katika social and economic well-being ya nchi, na inaleta nini katika mambo yanayohusiana na cross border crime na vitu vingine? Tumeona mambo kama hayo, na inavyotokea kwamba sasa inatokea kwamba tunakuwa na mambo ya imani ambayo yanaingia mpaka kuumiza watu, yanaingia mpaka kusababisha labda watu kutokufanya vitu fulani. Media house ambayo iko robust inatakiwa sasa iende nyuma ya hizo issues, ianzishe debate, national debate ambayo itazungumza. Mimi napenda kuisifu Mwananchi katika jukwaa la fikra. Mmefika mahali pazuri kwa sababu mmeweza kuleta wadau mbalimbali mkawaweka mahali pamoja, tukaangalia issue, tukaanza kuzichambua, tukaanza kuulizana maswali. Hizo ndio debate ambazo nategemea kwamba zitavuta hiki kizazi kipya ambacho kipo. Na katika hiyo future nayoiona mimi, najiuliza kwa mfano, mimi mjukuu wangu atakuwa ana consume media kwa namna gani? Je, hizi media house ziko agile kiasi gani kuweza kufikia mahali kama hapo, na zinaandaa watu ambao ni rasilimali watu namna gani ili kuweza kufikia expectations za mjukuu wangu, kwa sababu katika miaka 20 ijayo mimi mjukuu wangu atakuwa miaka 21. Ona hiyo media rate miaka 20 ya Mwananchi. Hayo ndo mawazo yangu na naomba niwasilishe, na pia naomba msamaha sana kwa viongozi kuendesha workshop, naomba niwaage. Nitaomba recording ya hii.
Asante sana mama, asante sana mama, na jinsi ulivyokuwa wanasema watoto wa mjini siku hizi unamwaga madini, nilipata kigugumizi hata kukukatisha. Na kushukuru sana kwa kutenga muda na kutoka kwenye programu uliyokuwa nayo huko Dodoma. Kutakie kila laheri, asante sana.
Asante sana Mama Zuhura.
Asante sana, nimefurahi sana kuona sura yako sana.
Asante.
Najikarama. Asante.
Mama Zuhura, asante sana, Mungu akubariki sana.
Na wewe pia mbarikiwe wote.
Asante, kazi njema.
Nimesahau kuiombea Mwananchi dua, naiombea dua. Mwenyezi Mungu aibariki kampuni yetu ya Mwananchi, iendelee kusimama, abariki viongozi wake, abariki pia viongozi wa NMG.
Asante, naona Mama Muro
Asante.
Amina, amina, asante.
Asante, asante, asante Mama Muro. Asante sana.
Amina, amina, amina.
Basi tuende.
Subscribe Mwananchi Digital.